Nyingi nyimbo zangu kwanza huwa naimbia studio.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikawa nimepata labda melody fulani, nikapata chorus.
Mm.
Kwa hiyo nikienda pale studio ndo ninachokiimba pale ndo kitu ambacho nakisikia ndani.
Mm.
Kwa hiyo mi nadhani huwa ni Roho Mtakatifu, kwa sababu mi ninachokiamini, yani ninachokipenda kukiimba, huwa napenda kuimba kama ibada.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo jinsi ninavyoongea na Mungu, jinsi ninavyosikia anavyonijibu ndo kitu ambacho napenda kukiimba.
Mm.
Yeah, kwa hiyo that's why ukisikia nyimbo zangu unaona kama vile zina maneno ambayo yanaongea direct na Mungu.
Mm. Mm. Muziki wa Injili umeanza muda kidogo, mpaka hivi sasa tulitegemea Subira Mwikwabi labda kwenye muziki huu angekuwa ana albamu yake mwenyewe binafsi, lakini pia au album pia unayo?
Nina album. Nina album mbili.
Album mbili.
Mwaka huu Mungu akinipa kibali nitazindua album ya tatu.
Mm. Album ya tatu. Na katika album zako ambazo umezitoa mwanzoni kwa mtiririko huo na jinsi kwa sasa soko lilivyo na kipindi hiko pia, kwa upande wako wewe album kwa unazitoa tu kama mashabiki au wale watu ambao unataka ujumbe wafikie tu, au kuna kitu fulani ambacho kwa unategemea ukipate kutoka kwenye hiyo album ili ipate kuendeleza kazi zingine ambazo zinaendelea?
Unajua muziki ni huduma na at the same time muziki pia ni biashara.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi lengo langu nilikuwa na mwanzoni nilianza kufanya kama huduma, lakini baadaye natamani, ndio maana nimetulia kwa muda mrefu, kwa sababu watu wanataka vitu vizuri, na ukifanya kazi nzuri watu watakufahamu, watakualika, ikiwezekana watakulipa.
Huduma. Mm. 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 Yeah.
Kwa hivyo ndio kitu ambacho nataka kukifanya.
Mm.
Ya, kwa hiyo hii kukaa ni kujipanga.
Mm.
Unajua huwezi ukakurupuka na uwezi pia yani ndio hivyo, ukitumia gharama ndogo na ni kitu kinakuwa cha kawaida.
Mm. Kiko cha kawaida. Mm.
Kwa hivyo mi nadhani ni hivyo, ndio maana labda unaona nimeimba muda mrefu alafu labda sifahamiki sana au vipi, ni kujipanga pia.
Mm. Okay. Mm. Sasa kutokana na hizo albamu ambazo umekwisha kuzifanya mwanzoni hivyo, lakini pia umetudokeza kuna albamu unaweza ukaachia ambayo ikawa ni ya tatu. Mfumo ambao umeutumia awali na mfumo ambao utakaotumia mpya umepanga kuwa ni ule ule au kwa sasa umeandaa kuja kivingine zaidi?
Mimi napenda kuimba nyimbo za kuabudu.
Mm.
Kwa hivyo nitaendelea kuimba nyimbo zile zile za kuabudu ambazo ndo najisikia kuimba.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nitaenda na mfumo huu, lakini sasa hivi itakuwa tofauti kidogo na mwanzoni, kwa sababu mwanzoni nilikuwa natoa album, nyimbo zote zinaenda, unakuta nyimbo nyingine watu hawajui kama umeimba wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri sasa hivi nitakuwa natoa wimbo mmoja mmoja kama watu wanavyofanya wengine.
Okay.
Nitakuwa nafanya wimbo mmoja na uachia, na ufanyia promo, watu wanaufahamu, alafu unatulia kidogo, nafanya hivyo hivyo mwingine mpaka album itakapokamilika.
Sawa. Kwa sasa mfumo jinsi ulivyo, watu wengi sana wamekuwa wakiwa na timu kubwa ambayo inakuwa iko nyuma yao kwa ajili ya kuhakikisha msanii huyu ambaye wako ana manage anatoa audio nzuri, anatoa video nzuri, lakini kuhakikisha pia mambo mengine yanaenda vizuri kwa upande kama wa social medias, kuhakikisha nyimbo zake pia kwenye media tofauti tofauti zinafika kwa ajili ya kuchezwa. Kwa upande wako wewe iko vipi? Kuna timu yoyote ambayo iko nyuma yako kwa ajili ya kusupport?
Kwa sasa hivi sina.
Mm.
Nadhani nikishakamilisha hayo mambo nilikwambia naweka sawa, ninaweza nikawa na vitu vyote hivyo.
Mm. Kwa hiyo kwa kipindi chote hiki nyuma ulikuwa unafanya wewe mwenyewe binafsi.
Nilikuwa nafanya tu mwenyewe.
Aise, hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji wa Top Plus TV, mtazamaji wa kipindi cha Mwangaza, wakati huu niko hapa na Subira Mwikwabi ambaye yeye ni msanii wa muziki wa Injili. Yuko muda kabisa katika muziki huu, lakini sisi siku hii ya leo kwa mara ya kwanza kabisa katika kipindi cha Mwangaza tuko naye hapa kwa ajili ya kufahamu mengi sana kutoka kwake, muziki wake, lakini pia hata maisha yake binafsi itakuwa sio mbaya sana ukifahamu tu kwa hilo kwa ufupi. Subira Mwikwabi, kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la wasanii wa muziki wa gospel, kila kukicha watu wamekuwa wakitoka wengi sana. Lakini pia kwa upande wako wewe umekuwa una utaratibu wa kutoa nyimbo zako kwa kipindi fulani, yani sio mtu ule wa kutoa mara kwa mara. Inawezekana kwa sababu tu ya mambo fulani yanakuwa yamekutinga au labda utaratibu wako binafsi ambao wewe umejiwekea. Kwa mwaka 2021 ndo huu hapa umeanza kwa kazi zako mpya ambazo sisi tunazitegemea kuzipata kwa Subira Mwikwabi.
Umejipanga vipi hasa kwa ajili ya kuwaridhisha wale watu ambao wamekuwa muda wote wakisubiri kazi zako mpya?
Kwanza siku sio nyingi kuna audio fulani nilifanya Still Alive. Naweza nikaachia video yake.
Sogeza mic kidogo.
Okay, sorry. Nasema kwa siku sio nyingi huku mbele nimepanga kuachia video ambayo nilifanya na studio ya Still Alive. Kwa hiyo nitaachia, na baada ya kuachia nitaendelea hivyo hivyo. Kwa hivyo watu wakae mkao wa kusubiria vitu vizuri. Ya Mungu akinipa kibali tutaendelea na tutamtukuza sana Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa, Still Alive hii ya kutoka Kenya. Okay. Kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikisababisha mabadiliko tofauti tofauti katika muziki huu au tasnia nzima ya gospel. Kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi, kama utapenda kusema pia, unaona kuna kitu gani hasa ambacho aidha kikitiliwa mkazo hasa kinaweza kikafanya muziki huu wa gospel ukawa unatambulika zaidi katika mataifa mengine, lakini pia ukawa ndio moja ya nyota ambayo inang'aa katika nchi hii ya Tanzania?
Mi nadhani watu wamtumikie Mungu katika roho na kweli. Yaani ukiwa rohoni, Mungu atakuonesha jinsi ya kufanya, jinsi ya kuimba na jinsi ambavyo unatakiwa ufanye. Kwa hiyo tukimtumikia Mungu katika roho na kweli, Mungu atatufungulia mziki wetu, utajulikana, utaenda kila sehemu. Na hata sasa hivi naona nani nyimbo zetu zimefika mbali sana. Sasa hivi watu wanafanya live kama South Africa. Zamani tulikuwa tunaona tu kwa mataifa mengine. Sasa hivi watu wanaimba vizuri sana. Tulikuwa tunategemea gospel kutoka Kenya, lakini sasa hivi Tanzania watu waimbaji ni wengi na ni wazuri zaidi. Ya kwa mimi nadhani Mungu yuko pamoja na kila mmoja ambaye anamtafuta kwa bidii, na Mungu atafanya namna ambayo nyimbo zetu zitafika mbali sana. Mimi nadhani watu wasome neno ili waimbe kutokana na neno la Mungu linavyosema, wakae katika uwepo wa Mungu ili waimbe kutokana na Roho Mtakatifu anavyowaongoza.
Sawa. Umezungumzia jambo moja zuri sana la live. Siku hizi watu wamekuwa wako updated sana na live, hasa wasanii wa muziki huu wa gospel, kwa sababu tu ya kutaka kujiboresha zaidi, lakini pia kufanya mziki mwingine ambao tofauti watu walikuwa wameuzoea.
Yeah.
Nyimbo zako wewe ziko katika mahadhi mengi sana ya kuabudu na nyimbo pia ambazo zinaruhusu sana katika mtindo huu wa live.
Yeah.
Ukizungumzia kama audio au wimbo wako wa My Hero, ni moja ya wimbo waga na waza kama ikiwa ni live na upo katika mahadhi yale ya kama kuna reggae fulani hivi, ingekuwa ni nzuri sana. Kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi, ulishawaza labda siku unaweza ukaandaa concert yako mwenyewe na ikawa live kama wasanii wengine ambao wanafanya kwa sasa?
Nimewaza na nipo kwenye training kwa sababu mambo ya live yanahitaji training ya sauti, ujue jinsi gani unatakiwa uimbe na nini. Kwa hivyo naamini Mungu akinijalia, pia inahitaji kujipanga kwa ajili ya kipato ili kufanya hiyo concert. Lakini nipo kwanza kwenye training na ninapenda sana kuimba live sana sana sana. Kwa hivyo muda sio mrefu mambo yatakuwa hadharani.
Okay.
Tukae tukisubiri.
Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweza wakakupata vipi? Kwenye YouTube huko, labda pia kama kuna namba yoyote ya simu unaweza ukaitaja, ni wakati wako sasa hivi.
Kwenye YouTube unaweza ukaandika tu Subira Mwikwabi, nyimbo zangu zote zitakuja. Kwa ukiandika Subira Mwikwabi, pia usisahau kusubscribe, kuna nyimbo, kuna video nyingi pale. Na kwenye Instagram natumia jina la Minister Subira. Minister Subira utaniona pale. Na Facebook pia nipo kama Minister Subira. Na namba yangu ya simu ni 0768 02 26 73. Hiyo ndo namba yangu ya simu.
Okay, irudie tena.
0768 26 no, sorry, 0768 02 26 73.
Okay. Sasa kabla hatujaenda kuhitimisha interview yetu kwa siku hii leo, kuna lolote lile ambalo ungependa kumwambia shabiki yako?
Shabiki yangu napenda kumwambia kwamba akae mkao wa kusubiri album ya tatu ya Subira Mwikwabi. Nyimbo zitakazokuja zitakuwa ni nzuri kwa wanaopenda nyimbo za kuabudu, ndio mahali pake. Kwa hiyo naamini Mungu akitupa kibali mwaka huu tutafanya nyimbo nzuri zaidi na zitawafikia watu wengi. Kwa hivyo kama unanitazama sasa hivi unaweza ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata hizo nyimbo, na unaweza ukanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.
Mwishoni twende tukahitimishe na acapella ya wimbo wa My Hero ambao mimi mwenyewe binafsi nimekuwa nikiupenda sana. Nataka kusikia My Hero.
My hero. Sawa. Umekuwa msaada wangu, wewe ni jemedari wangu, hujawahi kuniacha Mungu, siku zote za maisha yangu. Umekuwa msaada wangu, wewe ni jemedari wangu, hujawahi kuniacha Mungu, siku zote za maisha yangu. Umekuwa msaada wangu, wewe ni jemedari wangu, hujawahi kuniacha Mungu, siku zote za maisha yangu. Pokea sifa za moyo wangu, acha moyo wangu ukutukuze, ukuimbie. Nilisifu jina la Bwana Mungu wangu, niungane na wazee 24 huko mbinguni. Pokea sifa za moyo wangu, acha moyo wangu ukutukuze, ukuimbie. Nilisifu jina la Bwana Mungu wangu, niungane na wazee 24 huko mbinguni, maana unastahili sifa Bwana. Hey, tena unastahili sifa Yahweh. Oh, oh, you are my hero and hero, Jehovah. You are my hero and hero, Jehovah. Wewe ni mwanzo na mwisho.
Yeah.
Oh Jehovah, wewe ni mwanzo na mwisho. Oh.
Hongera sana, hongera sana, sauti nzuri, lakini pia ni moja ya wimbo ambao unafanya vizuri kwa kweli, ni wimbo mzuri sana.
Asante.
Basi si tunakushukuru sana Subira kwa kuwa nasi kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Tumeshukuru sana kwa uwepo wako, umekuwa muhimu sana kwetu siku hii ya leo.
Amen.
Lakini pia kazi zitaendelea kusapotiwa na mtazamaji ambaye amekutazama siku hii ya leo, labda kama ndo mara ya kwanza, anaweza kuendelea kurequest nyimbo zako na zikaendelea kuchezwa hapa ndani ya Top Plus TV.